Jimbo la Nyasa ni kati ya majimbo ambayo yana maji mengi sana kwa vyanzo vyake, lakini wananchi wake hawapati maji safi na salama. Na jambo hilo hata mimi nilikuwa siku zote silioni kama ni tatizo. Kipindi cha nyuma nilikuwa sana nahangaikia umeme, nahangaikia barabara, maji naona kama ni jambo lipo, liko salama. Lakini kupitia kampeni za uchaguzi ambazo mimi binafsi nilitembelea vijiji vyote 84. Hakuna mahali ambapo niliombewa kura kwamba sijafika. 84 vyote navijua. Changamoto ya maji ni kubwa, kubwa sana. Na kama ambavyo Mheshimiwa Rais amesisitiza umuhimu wa swala la maji, ina maana sisi tusipotoa taarifa sahihi, hawa watu hawatahudumiwa, kwa sababu itajulikana wana maji kumbe hawana. Kianzia Mitomoni kwenye kata ya Mipotopoto kuna changamoto ya maji ambayo bado inaendelea. Tukifika Mipotopoto hakuna maji kabisa, zaidi ya yale ya kwenda kuchota labda mtoni au nini, na kijiji cha Uhuru. Hapo tunakuwa tumemaliza kata ya Mipotopoto. Tukifika Lipalamba, hapo na kupongeza kwa kijiji cha Lipalamba ambacho wizara ilitoa fedha za kutosha karibu bilioni 1 na kitu, tukapata mradi mkubwa wa kutoa maji kutoka Ndondo mpaka Lipalamba, na wale watu walikuwa na shida kubwa sana, hilo nawapongeza. Lakini tukienda Mseto hakuna maji, kijiji cha Mseto. Tukienda pale Lumali hakuna maji. Kwa hiyo Ndondo yenyewe mpaka Matungutu, Mshikamano hakuna maji. Ukienda Jangwani hakuna maji. Mpepo ukija pale Luhindo hawana maji, wanalalamika kila siku ukipita pale. Mpepo yenyewe kidogo kwa sababu kulikuwa na wamisionari pale, lakini hakuna maji ya kutosha. Nenda Mtetema, wale walivuta kwa kutumia tu bomba, angalau sasa hivi wana maji kidogo. Ukienda Dapoli hivyo hivyo, hakuna bomba la maji kule. Tarafa ya Ruhuhu ambayo ziwa liko pale na vyanzo viko kule milimani. Ukianzia kule Chiwindi, Mtupale hakuna maji kabisa, na hawajawahi kuliona bomba la maji. Hakuna, mpaka pale Upale hakuna. Huu mradi tuliopata sasa hivi ni uko pale Chimate, akina Mtachi, Ng'ombo, angalau hao wamepata maji, tunashukuru. Ntipwili wanapata hiyo Ntipwili, lakini nenda huko Chiulu, wana maji hapo Chiulu?
Chini.
Hawana maji. Ukienda kule Malinyi hamna.
Malindi. Hamna maji.
Ukienda kule Matenje
Na wenyewe hawana maji.
sawa. Ukienda kule Lichumalieni hamna maji.
Hamna maji, hawana.
Hiyo
Chumba mpaka Pwani.
Kwambe na wenyewe tumeenda siku ile ya kampeni, wanalalamika hakuna maji, hawana maji.
Hawana.
Tunakuja sasa hii Kilosa hapa tulipo makao makuu hapa mjini wanaonjaonja hivi kama hivi mgao mgao. Linda kule kule kulikuwa na mradi wa maji fulani ulijengwa kipindi fulani. Ule mradi siku nyingi nazopita mimi maeneo yale hautoi maji, lakini kimsingi maji hayatoki. Wapi huko? Linda huko chini. Lakini VETA walipokuwa wanajenga, wao walichukua maji ziwani ndio wamejengea mpaka wamemaliza. Kitoka hapo kija Mbamba Bay. Mbamba Bay tuna changamoto Zambia. Maji tunapata kwa mgao. Sisi kwa wale wengine ambao tuko jirani na lile bomba tunapata maji. Lakini kuna maeneo ya kule juu hawapati maji, wana shida sana ya maji katika eneo la Zambia. Lakini ukienda kijiji cha Ndengele ambayo ni kijiji cha ndani ya Mbamba Bay hakina maji. Ukienda Mbuyula hakina maji. Chinula hakuna maji. Tunarudi Lipingu. Lipingu Ngindo pale niliona mradi wa maji safari ulikuwa unajengwa jenga, nadhani katika hizo DP zinazozungumzwa na Lipingu yenyewe na Lundo. Kwa hiyo vijiji vingi vya Liuli, Mkali, sijui uende huku Wingira wapi ambapo kwingine kumebuniwa hiyo miradi hakuna maji. Kihagara sisi kwa kweli tuna maji kata ya Kihagara, lakini na yenyewe sio Mango kule ndani, sio Tumbi kule ndani, lakini angalau katika kata tunayosema kwamba ina maji mengi kutoka mradi wa Danida Enzizo, angalau Kihagara. Mkili pale katika wanaokunywa maji ya shida ni pamoja na Mkili, kwa sababu wanatumia maji ya mto ambayo yanatoka maeneo ya Litembo huko, wengine wanasema sijui anachukua hata matakataka nini ya nini.
Pale hospitali ilibidi tuchimbe kisima. Sasa hivi tunashukuru kwamba mkurugenzi kupitia uongozi wa wilaya wamechimba kisima kwenye hospitali kuna maji. Lakini nenda kijiji cha Nindai, wale uzuri tu wako jirani na maji ya ziwa, lakini hawana maji ya bomba. Yola hawana maji ya bomba. Mkili hawana maji. Tunakuja Ngumbo. Ngumbo vijiji vyake vyote hakuna chenye bomba la maji. Nasema uongo? Hakuna. Mbaha pale tuna Lundu pale palikuwa na mradi mkubwa wa maji, wana maji. Liweta wana kisima pale kwenye zahanati, lakini sio maji mengine mengine. Mbaha yenyewe haina maji ya kutosha. Ndumbi ndio pale waliponipa mimi ndoo siku ya uchaguzi. Wamekuja kina mama na ndoo zao, wakasema mnatudanganya, wakaniimbia na wimbo, mnapoomba kura mnakuja, mkitoka hamtusaidii. Na zile ndoo na mimi naomba leo nitakukabidhi wewe. Zile za Ndumbi. Kwa sababu mimi sisambazi maji. Tunakuja Litui. Kuna kijiji kinaitwa Mwela Mpya. Kiko juu kule. Hata kisima hawana. Hawana maji kabisa. Litui yenyewe imekuwa ni mji mdogo. Maji yapo lakini hayatoshi. Mimi sasa hivi nasema kazi yangu ndio hiyo ya kusema ukweli. Yaani nitasema ukweli kwenye maji, nitasema ukweli kwenye umeme, nitasema ukweli kwenye kila linalowezekana kwa wananchi. Na nina muda wa kutosha sasa hivi. Kwa mimi Mheshimiwa Naibu Waziri, ionee huruma hii wilaya. Na ndio maana hata alipokuja waziri mkuu siku 6 nilisema, lakini pia nimeandika barua kwenye wizara yenu, unayo na wewe mwenyewe. Na hata juzi juzi nikawa nafuatilia, kasema hapana, hebu tukaione hiyo Nyasa. Nawashukuru sana.